Yaani juhudi zozote za kususia uchaguzi, tunatoa nafasi kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi kujitangaza. Twendeni tukapambane, twendeni tukapambane, tuhakikishe kwamba Chama cha Mapinduzi kinakosa kura. Twendeni tarehe 29 mkanichague Bakari Shingo ama Shingo Bakari Bakari kuwa mbunge wa jimbo la Ukonga. Jitokezeni kwa wingi tukapige kura na mnichague kuwa mbunge wa jimbo la Ukonga.
Naam.
Hakika tutanufaika.
Naam, ni mgombea wa ubunge jimbo la Ukonga Bwana Bakari Shingo ambaye tunaye hapa, na labda kwa kuhitimisha sasa, hayo ambayo umeahidi kwa wakazi wa Ukonga ili yatekelezeke, amani na utulivu unapaswa kuwepo. Na kumekuwa pia na matishio, ni kitu ambacho huwezi kukataa, kwa sababu tumemsikia pia hata miongoni mwa makada wakubwa wa Chama cha Mapinduzi amezungumza kwenye mikutano ya kampeni ambayo inaendelea kwamba amani yetu tulionayo ni tunu muhimu ambayo tunapaswa kuilinda, kama ambavyo na nyinyi ama wewe ambaye umeahidi haya yote ili yatekelezeke, amani pia inapaswa kuwepo.
Yeah.
Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, nini wito wako kwa Watanzania hasa katika kulinda amani na utulivu uliopo?
Kwanza Chama cha Mapinduzi takiwa watambue, wasione kama sisi wananchi ni mazwazo ama wajinga wajinga. Huwezi kuhubiri amani ukaacha kuhubiri haki. Yaani na maneno lazima iwe hivyo. Umewahi kusikia CCM wanazungumza habari ya haki? Wao ndio chanzo cha vurugu. Kwa sababu unapozungumza amani, kwa nini kunakuwa kunatoka amani? Kunakuwa kuna kundi ambalo linasema kwamba hatutendewi haki. Kwa hiyo wito wangu, polisi kwanza wasije na kura mfukoni.
Kwa hiyo wito wako?
Na wakifikia mahali tukiwa na mashaka nao, wakikubali kusachiwa tuwasachi, kwa sababu iko kwenye taifa letu, kwa maslahi yetu sote.
Na kwa upande wa wananchi,
Ina wananchi vivyo hivyo kwamba tuwe na adabu, twendeni tukapige kura, tusishiriki kwenye uchafu wowote, kwa sababu uchafu wowote ukiingiza kura za bandia ndio itakayotupelekea tugombane. Na hii
uko tayari kukubali matokeo aina yoyote?
ya, mimi nakubali matokeo yani yote yakiwa ya haki. Niwe mkweli yani, wewe simumunyi maneno.
Naam.
Lakini sio matukio uchaguzi wa serikali mtaa unaenda kwenye, unajua kura mtu anapewa karatasi moja eh? Unaingia unashapiga tiki yako unaitumbukiza pale kwenye sanduku la kura. Alafu wakati wa kuhesabu unakuta zile kura zile karatasi ziko 10, 20, yani kama vile mbumba wa pesa. Si ndio? Unaona kuna uchaguzi huru hapo? Kuna kura halali hapo? Kanuni zetu zinasema ikiwa zaidi ya moja sio halali. Lakini serikali za mtaa tumeona polisi, mimi kwa kushuhudia nimeona polisi wanalazimisha naye ihesabike.
Najaribu kukuhamisha kwa sababu polisi hapa hawapo, kwa hiyo
Na mimi nataka tusihame hapo kwa sababu wamethibitika wakiwa na kura za bandia mifukoni na hawajatoka kukanusha. Na ni wewe kama Mtanzania pamoja na kazi yako uandishi wa habari, tambua hili ni taifa letu sote. Hakuna njia sahihi zaidi ya kuambia polisi watuachie mtu wetu, tumalizane wenyewe kwa amani, kiroho safi.
Naam, labda kwa sekunde chache sasa kutoka kwako kwa kuhitimisha, kama una lolote kwa wakazi wa Ukonga ambao wanakusikiliza.
Na mi naomba kura sana, naomba kura ndugu zangu wa jimbo la Ukonga, mnichague Shingo Bakari Bakari kuwa mbunge wa jimbo letu la Ukonga kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Na kwa kuonesha umuhimu wa pekee kwenye karatasi ya mpiga kura, mimi pale ni chumba cha pili, yani ukitoka chumba cha kwanza juu kwenye karatasi ya kwanza, chumba kinachofuata utanikuta pale mzee mzima nimetulia na ACT Wazalendo jimbo la Ukonga. Naomba kura zao.
Naam, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, bila shaka hakuna la ziada kwa wakazi wa Ukonga, na hii ni tamati pia ya mazungumzo yetu na ndugu Bakari Shingo ambaye ni mgombea ubunge wa jimbo la Ukonga hapa Dar es Salaam kupitia chama cha ACT Wazalendo.